Sallallahu alayka ya maulaya ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya maulaya ya Amir al-Mu'minin. Sallallahu alayki ya maulati ya Fatimah az-Zahra. Sallallahu alayka ya maulaya ya Hasan al-Mujtaba. Sallallahu alayka ya maulaya ya Aba Abdillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Sadaqallahul aliyyul azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni fursa nyingine na heshima nyingine kwamba tunakutana kwa ajili ya kuendeleza na kuhuisha dhikra ya shahada ya Imam Al-Hussein alayhi salam. Insha Allah, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Insha Allah, ili roho ya Bibi Fatima Az-Zahra alayha salam na mtukufu Mtume Muhammad na Imam Ali na maimamu wengine ziweze kutulia na kupata utulivu, iwe kama rambirambi zetu. Tumsalie mtukufu Mtume Muhammad mara tatu kwa sauti za juu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. A'zama Allahu ujurana wa ujurakum. Jana tulijaribu kueleza kwa nini ni dharura kuhuisha dhikra ya Imam Al-Hussein alayhi salam. Tukafaradhia swali ambalo limeulizwa na vijana au na kijana ambaye amefikia katika umri wa kuwa anataka kuelewa kila kitu, anajaribu kupima kila kitu na kukielewa kwa akili, kwamba kwa nini kila mwaka, pamoja na kwamba ni tukio ambalo limetokea miaka mingi, kwa nini kila mwaka linarudiwa rudiwa kutajwa kila wakati? Tukajibu kwamba kulihuisha tukio hilo lina umuhimu kwa sababu kama lilikuwa lina athari zama zilizopita, tukio hili ambalo lilikuwa ni adhimu sana linaweza pia, au kwa hakika linakuwa lina athari katika zama za leo hizi. Kama lilisimama dhidi ya uovu wakati ule kwa kauli ile ya kullu yaumin ashura wa kullu ardhin Karbala, ndiyo maana tunahuisha sisi kila wakati, kwa sababu maovu yaliyokuwa kule yapo bado leo, kunao mayazidi wanaoendelea kuishi, na sisi kama wawakilishi wa Imam Al-Hussein alayhi salam ni lazima tuwe tunaendelea kuhuisha dhikra ya Imam Hussein, kujibu na kupigana na hawa mayazidi. Imam Hussein alikuwa na yazidi wake kule, sisi nasi tuna mayazidi wetu katika zama zetu. Kwa hiyo kumbuka dhikra ya Imam Al-Hussein alayhi salam, kuhuisha na kuadhimisha utaji wa Imam Hussein ni kwa sababu ya kwamba tukio lenyewe lilikuwa lina athari kule na linaweza likawa lina athari hapa, bali lina athari kubwa katika ulimwengu wetu huu. Na haya tunayafanya sisi kwa sababu ya msingi ambao tuliujenga jana, kwamba ni msingi wa hisi ya kushukuru anayekutendea wema na kuwa ni mwenye kuungama mazuri, na kwamba aliyekutendea mema ana haki ya kuadhimishwa. Na tukatoa mifano ya ambayo tunafanya sisi katika maisha yetu ya kawaida. Tukaja tukasema kwamba adhama ya tukio la Ashura si kitu ambacho tunaweza tukakipuuza na kukinyamazia, kwa sababu hazina iliyolipwa ni hazina kubwa, na Imamu Hussein aliyoyatoa ni maisha yake. Muhanga huu ni muhanga mkubwa, na kwa sababu yake dini ya Uislamu imetufikia. Kwa hiyo kutokana na ile asili ya kwamba sisi tumeumbwa kimaumbile kushukuru anayetuhudumia, ndiyo maana sisi kila wakati tunamwambia Imam Hussein, mashaallah, kazi yako ilikuwa nzuri, na sisi tunaendeleza kazi yako hii. Muhammadin wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Katika hali hii ya mjadala tumetoa fursa ya maswali, wanauliza vijana. Anainua mkono kijana mwingine anasema, sawa shekhe, tumekuelewa kwamba ni lazima tuhitaji, na ni kweli kwamba tukio la Ashura ni kubwa na Imam Hussein amefanya khidma nzuri sana kwa Uislamu na ndio maana sisi tunamkumbuka. Lakini kwa nini tusitosheke sisi na bahthi na uchambuzi na hutuba? Kwa nini iende mpaka kwenye maandamano? Kwa nini iende mpaka kwenye kulia? Kwa nini iende mpaka kwenye majalis za usiku mkuu? Tunashuhudia kwamba siku ya Ashura aslan barabara nyinyi mnazifunga kwa sababu ya maandamano yenu. Tunashuhudia kwamba wakati wa siku hizi za Muharram mnawaita watu, mnawaalika watu, si katika majlis moja. Wanamaliza majlis hii, wamealikwa katika majlis nyingine na majlis nyingine na majlis nyingine. Yote haya yanataka hazina, ni pesa zinatumika, ni wakati wa watu unachukuliwa. Kwa nini tusitosheke na majlis moja peke yake? Kwa nini ziwe nyingi majlis? Kwa nini hii hazina yote itumike? Kwa nini pesa zote zitumike? Kwa sababu tu ya dhikra ya tukio hilo la Ashura. Ndiyo ni kubwa, lakini tunaweza kuadhimisha sisi kwa kuweka tu vikao vya kutajwa Imam al-Hussein alayhi salam. Na si hivyo tu, tunaweza tukaamua kwamba kwa ulimwengu wa leo tulivyoendelea na intaneti na mtandao na kila kitu, hotuba ikarekodiwa kabla ya Muharram, kisha ikatumwa katika makundi ya platform za kijamii, watu wakatulia majumbani kwao, anaendelea kufanya kazi zake, uchumi wake unaendelea, yuko nyumbani anasikiza peke yake nyumbani, hakuna mambo yanayokwama. Hivi tunasaidia uchumi. Lakini hapa mnaangalia mnavyofanya, kuna adhrar za kiuchumi, tunaumiza uchumi. Kuja siku ya Ashura kufunga barabara kuanzia saa 1 mpaka saa 5, kuna wafanya biashara wa magari wanataka kufanya kazi zao, mmewazuia nyinyi. Kwa nini kuwe kuna mambo kama haya? Kwa nini sisi tusitosheke tu na vikao vya kutajwa tu Imam al-Hussein, mawaidha, na kisha haya mawaidha machache tu, muda mfupi, saa 1 itoshe. Mtume katika internet watu waangalie wakiwa majumbani, hakuna haja ya kuandamana mabarabarani, kufunga mabarabara. Wakati mwingine siku nzima ya Ashura nyinyi mnafunga biashara zenu, hasa maisha yenu yote yanasimama kwa sababu ya kwenda kuadhimisha Ashura. Kiuchumi ni jambo vipi? Na Uislamu umekuja ni kwamba unamwambia mtu ahakikishe kwamba uchumi wako uko vizuri. Hapa vipi nyinyi mashehe mnalieleza vipi? Kwa mara nyingine tena tunafaradhia kwamba kijana huyu amefikia katika kiwango hiki cha kwamba anataka kuuliza na anauliza, anataka kujua. Ni nia nzuri aliyonayo na anataka kuelewa, kwa sababu tukiangalia kwa maisha ya kawaida ni kwamba watu wengi katika sisi na wengi katika hawa vijana ambao kidogo malezi yao ya kidini hayajakamilika, na athari zake ni kutokana na athari za intaneti, kutokana na athari za kule shuleni na kila kitu wanachofundishwa, kila kitu wanataka kukielewa kwa mtazamo wa yale ambayo wamefundishwa. Sasa mara nyingi watu huangalia mambo haya kwa mtazamo wa kiuchumi. Kitu ambacho kina faida katika uchumi anakikubali, ambacho kinamletea pesa na hakiwezi kikamdhuru kiuchumi, yeye anakikubali. Lakini kile ambacho kinakuja kinamuumiza, anahisi kwamba duka langu lisipofunguliwa mimi nitapata hasara, anakuja anafanya tahlili ya mambo, kila kitu chake, kigezo chake na kipimo chake ni suala la kiuchumi. Lina faida kiuchumi, ninalikubali; kama halina faida, halina maana. Na ndiyo maana anakuja anauliza swali kama hili. Kulijibu swali hili, tunahitaji sisi kuingia katika kumchambua mwanadamu kisaikolojia. Tuangalie kwamba mienendo yake huyu mwanadamu inaathiriwa tu na maarifa au kuna misukumo mingine, kuna mambo mengine ambayo yanakuwa na athari katika mienendo ya mwanadamu. Kwamba tunapotaka tumwambie mtu kwamba cheka, inatosha kumwambia kwamba kucheka ni kuzuri, au kuna kitu kingine kinachotaka kuja nyuma kumsukuma na kumvuta katika kucheka.
Tunapoyafanyia tahlil maisha ya mwanadamu na mwanadamu mwenyewe, tunaona kwamba kwa uchache zaidi mwanadamu ana amil mbili, ana factors mbili ambazo ndizo kubwa za msukumo wa mienendo yake. Yani mienendo yake inatokana na awamil mbili hizi ama amil mbili hizi, misukumo miwili hii, kwamba kutokana na hii ndipo anapoweza kuwa anafanya mambo. Chakula chake kwa mfano ni vitu ambavyo vinaathiri katika mienendo ya mtu. Kwa mfano mtu sasa hivi wanaoshauri katika mwezi wa Muharram, kwa sababu ni mwezi wa huzuni, ili mtu aweze kulia kwa urahisi, ni lazima moyo wake uwe laini, aache kula vyakula ambavyo vinaofanya moyo kuwa mgumu. Mfano nyama, natakana kupunguza. Katika matabibu wa Kiislamu wanasema kwamba mizaji inayoletwa na ulaji wa nyama sana ni mizaji inayoharibu moyo, moyo unakuwa ni mgumu kiasi fulani, haukubali haraka kuvunjika. Kwa wanapotaka mtu huyo aweze kuwa na moyo laini, likitajwa tukio awe na urahisi wa kulia, ni ajisaidie kwa kupunguza ulaji wa nyama na aanze kula mboga mboga, aanze kula nafaka nafaka, pojo, maharage, kunde, hivi kidogo hivi vinalainisha moyo. Chakula kumbe kinakuwa kina athari katika maisha ya mwanadamu. Vyakula vinavyoleta joto mwilini, joto linapokuwa linapanda pia, joto ni moto, moto ni hasira. Yaani mwanadamu anapokuwa na joto jingi, hasira zake pia zinakuwa ni nyingi, yaani rahisi rahisi anakasirika. Kwa hiyo anatakana kuangalia taaduli ya mizaji yake. Anapokula kwa mfano vyakula vya joto, anatakana kuongeza pia na vyakula vitakavyoleta taadul ya mizaji yake, kwa sababu mienendo yake pia inaathirika kwa kula kwake. Lakini hapa tunaangalia amil mbili. Kwanza ni amil ya maarifa, na pili kuna kila kitu ambacho nakiita awatif wal ahasis, hisia sasa za mwanadamu. Hizi hisia pia huwa ni msukumo, na tunaposema kwamba vyakula vinakuja vinaathiri hisia za mtu, kwa sababu ana joto jingi mwilini, hasira zake pia zinakuwa ziko karibu, na kwa hivyo anaweza akafanya matendo ya kihasira hasira kwa urahisi sana. Kwa hiyo tunaangalia kwamba ni lazima awe na maarifa. Naam, vikao hivi ni muhimu, lakini je, hivi vikao vinatosha ama kuna amil nyingine? Sasa awamil hizi mbili, factors hizi mbili za maarifa, kwa sababu mwanadamu anahitaji maarifa. Anaanzaje kulia kama hajui lililotokea Karbala? Unatarajia vipi aanze kulia na hajui masaibu ya Imam Al-Hussein alayhi salam? Kwa ni lazima kuwe kuna vikao vya maarifa. Na jana tukasema kwamba ili sisi habari hii tuifikishe kwa watu, ni lazima sisi tujihami na maarifa ya kutosha. Tunapokuwa hatuna maarifa, hatuwezi tukalifikisha. Kwa hiyo maarifa ni muhimu. Amili ya kwanza kwamba lazima mtu awe na maarifa. Haya maarifa yanamsaidia yeye aelewe. Mwanadamu anahitaji dalili za kiakili ili aelewe jambo. Lazima ulete bahthi, ulete vitu ambavyo vinaeleweka, vinakubalika. Sisi kama Waislamu ni kitu kiingie akilini kisha kiende moyoni. Hiyo ndiyo kaida yetu. Kikifanya makosa, ukifanya makosa ukiingiza moyoni kisha uende kiende akilini, hakitokusaidia katika maisha. Na hili tulizungumza kwa vijana wetu, mara nyingi huwa wanaingia katika mitihani hii. Kwanza anauruhusu moyo upende, kisha baadaye anakuja analazimisha akili kwamba wewe kubaliana na huu moyo wangu. La, haitakani kuwa hivyo. Ni kwanza ipitie hapa kisha irudi chini. Yaani elewa ndiyo uamini. Ndio maana Mwenyezi Mungu anakufundisha tauhid kwanza, maarifa yake, kisha aje akwambie swali. Hakwambii swali. Ndugu zetu ambao si Waislamu wanakuja na kinyume cha hayo, kwamba wewe kwa mfano huna imani, hujaamini, ndio maana huelewi. Yaani wao wanasema amini kwanza kisha utaelewa. Sisi tunasema la, ni nielewe kwanza kisha nitaamini. Hawa maimamu wetu wametufundisha hivi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni maarifa, ni lazima tuelewe, kisha baadaye sasa tuingie katika moyo, katika ahasisi na awatif, twende tukazishtue, tukazifanye kidogo zifanye kazi baada ya kuwa tushaelewa. Unaambiwa lia, nilizwe na nini? Ndipo unakuja unaelezewa kwamba kwa sababu kitu fulani kilitokea, kitu fulani katokea, kwa dalili za kiakili kije kieleweke kitu hiki, ndio tuanze kuleta katika hizi ahasisi ambazo zipo. Kwa hiyo mwanadamu ana awamil hizi mbili, moja ni maarifa, Lakini sasa maarifa hayatoshi, na ndiyo maana Allama Shahid Mutahari anakuja anasema kwamba mienendo ya mwanadamu ni sawasawa na hizi amil mbili, ni sawasawa na gari. Gari ili liweze kutembea na lifike salama linapokwenda linahitaji amil mbili, factors mbili. Kwanza linahitaji nguvu za ambazo zinabadilisha toka inayobadilika na kuwa nguvu ya kimekaniki iweze kuliendesha gari litembee gari. Lakini hii haitoshi. Ili gari lifike salama linakokwenda linahitaji mwanga, taa ambazo zitakuwa zinaangaza njia. Maanake zisipokuwa hizi taa, gari litaingia kwenye mashimo, litaingia kwenye mabonde na litawaangamiza, litamwangamiza dereva na wote waliomo katika gari. Ni hatari. Kwa hiyo mataa ya gari ni fi mathabat maarifa. Taa hizi za gari ni maarifa, kwamba ujue wewe. Maanake ukifuata kitu bila kuwa na maarifa, hatari yake ni kwamba unaishia wapi? Kwenye bonde. Leo tuna shida sisi ya kuletewa ishkali ya takbir, kwa mfano kujikatakata, au mtu kutembea kwenye makaa kwa sababu anamhuzunikia al-Imam al-Hussein alayhi salam. Ana huzuni sana kiasi kwamba anasema kwa huzuni yangu hii nataka nijitie machungu, nijiumize kwa kutembea kwenye makaa, mita 10 za makaa na kanyaga mpaka anatoka, au chupa zilizovunjika. Watu wanakuja wanaangalia akili iko wapi hapa. Tatizo linakuja linakuwa kwamba yameanza kuingia hapa kabla hajafika katika kichwa. Maarifa hakuna kwanza. Na sitaki kuingia katika bahthi hizi, lakini mifano jana tulitaja Shakahola, mfano mzuri ni huo. Kwanza iliingia hapa kabla haijafika hapa, baadaye wakailazimisha ifike katika kichwa. Sasa gari linapokuwa hivi, likiwa halina mataa, likiwa halina mwanga, litakuwa sampuli ya watu hawa. Tunahitaji maarifa, ndiyo tunahitaji ahasisi, lakini vitu viwili hivi vinasaidiana, vinasaidiana. Yani atakapokuwa anataa, ni dereva, gari yake ina taa nzuri, lakini halina mafuta wala mashini imeharibika, gari haliwezi likaenda. Kwa hiyo tunahitaji msukumo ambao utaliondoa gari lisaidiane na taa lifike katika njia salama. Mwanadamu halikadhalika, akili yake ndiyo inayomuongoza, lakini akili haitoshi. Yani haitoshi mtu kumwambia kwamba chakula hiki kina faida kile. Akiwa ni mgonjwa hana hamu ya kula, akiwa anaumwa na tumbo hataki kwenda kula, hana mvuto wa chakula, anaendaje kwenye chakula? Umwambie mara 100 kwamba chakula hiki kina faida kula, hawezi akakisogelea kwa sababu hakina mvuto kwake. Ni mgonjwa, ni lazima tuyaondoe magonjwa, tumpatie msukumo wa kuweza kuifuata kile chakula, afanye nini? Afaidike na chakula. Kwa hiyo mwanadamu yuko hivi. Maarifa baada ya kuwa maarifa tumeyazungumzia na yana sehemu yake na ni muhimu, lakini tunahitaji kitu kingine ambacho kitatusukuma katika kuyafanya mambo. Muhammadin wa ali Muhammad salawat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anapiga mfano mzuri sana. Niulete mfano huu wa Nabiullah Musa alayhi salam. Katika Qur'ani anasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndio tuangalie elimu na ihsas ambazo zinaathiriwa. Kabla sijasoma aya nieleze kwamba hizi ihsas, hisia zetu zinaathiriwa na vitu vinavyoingia katika moyo wetu, na njia za moyo wetu ni njia hizi za hisia tano: ima umesikia, ima umeona, ama umegusa, au ni kitu kimekuja kwa harufu, au ni ladha, vinaingia katika moyo, ima ukipende ama ukichukie. Sasa vikishaingia ndivyo vinavyoathiri. Ukikichukia unakiondoa, ukikipenda unakikumbatia. Kisa hiki, mfano huu wa Nabii Musa unakuja kutuonyesha kuwa na maarifa hakutoshi kwa mtu kufanya mambo. Na Mwenyezi Mungu anakuja na kitaja kisa hiki, anasema wawaadna Musa 30 laila, tulimuita Musa kwa ajili ya ibada yetu, ameitwa kwa siku 30. Watu wakawa wanajua kwamba Musa ameenda katika mlima Sinai kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa siku 30. Hili ndio lilobakishwa kwa watu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema fa atmamna bi'ashrin, tukaizidisha siku 10, lakini hizi siku 10 watu hawakuambiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kuwapima hawa imani zao zimefika wapi.
Wanaweza wakasubiri? Je, imani zao zimekomaa ama ni wale watu ambao msukosuko ukija mdogo wanaweweseka, wanaondoka katika njia ya haki? Kwa hiyo akawabakisha wakijua kwamba ni 30. Kwa hiyo Musa ameitwa, amebakia siku 30 katika mlima. Baada ya siku 30 kutimia, kesho yake siku ya 31 wanamfuata Harun, wanamwambia Musa hajarudi, shida iko wapi? Harun anawaambia tumsubirini, maanake tunajua ni siku 30 na zimeisha, bila shaka atakuja. Siku ya pili Musa hajarudi, wanarudi kwa Harun kumuuliza Musa yuko wapi? Bado hajafika. Harun hana jibu. Samiri akachukua hii fursa, akawatengenezea ndama wa dhahabu, akafanya mambo aliyofanya, ndama akawa hai, akawaambia hadha ilahukum wa ilahu Musa, huyu ni Mungu wenu na ndiye Mungu wa Musa. Mnamwona Musa amekuja, ameondoka, amekimbia, hajarudi tena. Yeye mwenyewe ameshuku kwa huyo Mungu ambaye anamsema, hamwamini tena, ndio maana ameenda na hajarudi na hatawahi kurudi tena Musa. Samiri anawaambia watu, akawaombia Mungu mbadala wa yule Mungu wa Musa, akawaambia sasa, kuanzia leo huyu ndiye Mungu wenu na ndiye Mungu wa Musa, kwa hivyo muabuduni huyu. Na watu wakaanza kumwabudu huyu ndama. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa, wale watu wako sasa hivi wamejitengenezea Mungu na wanamwabudu huyo Mungu. Leo ni siku yako ya 32 hapa, lakini watu wako sasa hivi wameacha kuniabudu mimi, wamefuata yao, wanaabudu nani? Wanaabudu ndama. Nabiiullah Musa akaendelea na siku. Qur'ani haihitaji reaction yoyote ya Nabii Musa, na maadamu hajataja Mwenyezi Mungu, yani haitakani kutajwa, haipo. Lao ingekuwa ipo angekuja akatuambia Mwenyezi Mungu, lakini tunaona kwamba Musa hakufanya lolote, alibakia katika mlima Sinai mpaka siku ya 40. Aliposhuka mlimani akaja akaona ni kweli watu wake wanaabudu ng'ombe, wameacha ibada ya Mwenyezi Mungu isipokuwa wachache wakiongozwa na Harun. Musa alifanya nini? Wa alqal alwah, amebeba Taurati akaziangusha chini kwa hasira, zikavunjika. Kisha akamfata kaka yake, ndugu yake Harun, akamshika kidevu, akawa anamvuta. Afahasaita amri, kwa hasira akamuuliza, wewe umeasi amri yangu, nilikuambia ukae nao, wala tattabi sabila almufsidin, usiwafate hawa, umewaachaje hawa? Akatengeneza Mungu akaanza kumwabudu. Afahasaita amri, umeasi amri yangu wewe. Harun amwambie, si mimi, Samiri ndiye aliyewapoteza, nimewaambia na nilihofia kwamba labda nikiwa mgumu kwao watafarikiana na utakuja useme kwamba mimi nimewafukuza katika dini yako, ndio nikawaacha wafanye mambo yao, lakini si mimi. Kufikia hapa hatuhitaji kuendelea na kisa, ushahidi tumeupata. Musa ameambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman asdaqu min Allah. Yani Musa alishuku habari za Mwenyezi Mungu, kaja aone mwenyewe amini. Aliyemwambia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini kuwe kuna majali ya kuwa na shaka? Lakini hakufanya lolote katika mlima baada ya kuwa ameambiwa. Yani maarifa yanakuja na sehemu yake, lakini alipoona na athari ya kuona ikaingia katika moyo wake, yakampata machungu na hasira, akayafanya haya aliyoyafanya. Alikuwa na taa ya maarifa, lakini alikuwa anahitaji msukumo wa kuyafanya haya aliyofanya Nabiullah Musa alayhi salam. Hivyo mwanadamu hatosheki tuna maarifa. Ndiyo swali lako liko mahali pake, unachokisema kwamba tuna adhari za kiiktisadia ni mahali pake. Sisi kwa sababu tumefanya tajruba, labda adhari za kiiktisadia kwamba labda madhara ya kiuchumi, sisi tunaweza tukajibu kwamba sisi tunapotumia shilingi yetu moja kwa ajili ya Imam Al-Hussein alayhi salam huwa inarudi haraka kisha mara mia zaidi. Lakini hizi ni tajruba za kibinafsi, si hoja kwa mtu mwingine. Sisi inabidi tuje tusimame katika hoja za kiakili. Tajruba tunazozifanya sisi, mtu anaota kwa mfano, na ni mada kubwa sana hii katika elimu ya falsafa dini, falsafa dini, kwamba tajruba dinia, je, ni hoja katika mambo ya kidini ama si hoja? Yaani mtu ni mgonjwa, ameenda kwenye haram ya Imam Hussein alayhi salam, amepata shafaa. Je, hii ni hoja kwa mtu mwingine kwamba yeye pia akienda kule atapata shafaa, akimbie mbio?
Wakati mwingine anakimbia mbio hapati chochote, anakuja anaanza kushuku kwamba la, nyinyi ni waongo. Kwa tajruba dinia ni ya mtu binafsi. Unaota kwamba Sheikh Hassan Rocky, nimeota leo kwamba wewe Bibi Fatma Zahra amesema ni haramu kwako tena kuvaa nguo nyeusi siku za Muharram. Kwa mimi mwenyewe ndoto zangu nikiziota sizifati, kwa nini nianze kufuata yako? Tajruba yako ni yako binafsi, haiwi ni hoja kwa mtu mwingine. Kwa hiyo sisi kitajruba yetu tukitumia pesa kwa Imam Al-Hussein alayhi salam zinarudi, si adhrar iktisadia. Na pia hapo ni lazima tuadhimishe kwa ile hoja ya jana, maadamu alitoa muhanga maisha yake, sisi kila kitu chetu hatukiweki ila tunakifanya badhl katika njia ya Al-Imam Al-Hussein. Hatuoni uchoyo katika hili, kwa sababu tunajua kitakacholipwa na Mwenyezi Mungu ni kikubwa zaidi. Lakini maarifa yako sehemu yake, na ni kweli kwamba sisi tunahitaji vikao hivi, lakini je, vikao hivi vinatosha? Havitoshi. Tunahitaji sisi haraka ya kumfanya mtu afaidike zaidi na tukio la Ashura, na faida zake haziishii katika faida za iktisadi, zinakuja na faida za kiroho. Faida za kiroho haziji tuna maarifa, ni lazima kuwe kuna hii amil nyingine ya msukumo, watu waweze kufanya kile alichokifanya Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Hatuwezi tukatosheka tunakutajiwa kwamba Al-Imam Hussein aliteseka Karbala, la, tunahitajika pia kupata msukumo ili tuweze kusimama na kile alichokifanya Imam Hussein, kupigana na mataghut, kupigana na uovu. Ni lazima tupate msukumo wa vitu ambavyo vitatuletea sisi sababu ya kuyafanya aliyofanywa na Imam Hussein. Na ndiyo maana Imam Khomeini alitumia sana, akiwa na kauli yake maarufu kwamba chochote kile tulichonacho sisi ni kwa ajili ya baraka ya Muharram na Safar, na alikuwa akiwahimiza sana watu kwamba wasilegee katika dhikrayati hizi za Ashura walipokuwa wanataka kumuoa yule Taghut Shah katika nchi yao. Kwa hiyo wakafanya mambo. Sisi tunapotaka kumleta binadamu katika kupigana na adui shetani, hatuhitaji maarifa tu, tunahitaji na msukumo mwingine utakaomfanya yeye aweze kuyafanya yale yaliyofanywa na Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Kwa hiyo swali lilikuwa ni kwamba sisi tunakaa sana katika majalis, na majalis si moja wala si mbili, ni majalis nyingi. Kuna hazina zinatumika kuwaleta watu kwa nauli, kuwarudisha kwa nauli, tabaruk zao, kufunga barabara watu wafanye biashara. Hamwezi mkazifanyia tandhim haraka hizi kiasi kwamba kunakuwa na uchache zaidi wa madhara ya kiuchumi, ili tufaidike zaidi pia katika uchumi. Maduka ya watu wasifungwe. Ambia maarifa ni sawa, yapo sehemu yake, yanaweza katumika katika sehemu yake, lakini hayatoshi kutufanya sisi tulishukuru na kuappreciate zaidi kile kilichofanywa na Imam Al-Hussein alayhi salam. Kwa hiyo kuona na kuhisi kuna athari katika mienendo ya mwanadamu. Kuja kutajiwa tu kwamba kilitokea, lakini fikiria kwamba kuna mtu amepanda anasoma shairi kwa hali ya huzuni sana, ambayo inavunja nyoyo, inazilainisha nyoyo, machozi yanaanza kutoka yenyewe. Hii inatusaidia sisi kulihisi vizuri zaidi tukio la Ashura. Haifai, haitoshi tu kusema kwamba Sukaina alichanwa sikio kwa sababu alikuwa anapokonywa herini. Haifai kusema Ali Asghar aliuliwa kwa mshale, bali aje mtu akisoma kwa huzuni, watu wanapiga vifua na wanalia, majlisi inasomwa, msiba unasomwa na mtu analia kwa huzuni, kwa hisia kali. Unatoka hapa na hisia ya kwamba kweli huyu Imam Al-Hussein alifanya kitu cha muhimu sana, na unaanza kuishukuru na kuappreciate ile kazi ambayo imefanywa na Imam Hussein. Kitu hiki ambacho hakiwezi kupatikana kwa maarifa peke yake, ni lazima kuingia amil ya pili ambayo ni amil ya ahasis na awatif, hisia zije zingie, zije zichokozwe hisia ili ziweze kuamka. Na ndiyo Imam Hussein alayhi salam kuwaambia watu tu kwamba Yazid ni muovu, walikuwa hawawezi wakakubali. Kwamba amesema mimi natoka naenda zangu Madina, naenda zangu Madina na kisha nielekee kupigana na Yazid. Na watu walibaki Madina wakamwacha mjukuu wa Mtume akienda peke yake. Aliwaambia hii ndiyo njia pekee, lakini kuwaambia tu haitoshi.
Tukio lake la Karbala likawaamsha na watu, na baada yake ukawa na hizi thaurat nyingine ambazo zilikuwa zinakuja kumpinga huyu mwovu Yazid, na mwisho Uislamu ukarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo ihsas na awatif, feelings na emotions zina dauru muhimu sana ili tuweze sisi kuenda kufanya lile ambalo lilifanywa na Imam Hussein alayhi salam. Hatuhitaji maarifa peke yake, tunahitaji pamoja na maarifa kitu kingine zaidi cha kutusukuma sisi tuweze kufanya yaliyofanywa na al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Katika dakika zilizobakia tutabaruk na hadithi ya Imam Ar-Ridha alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Hadithi maarufu akizungumza na sahaba wake Rayan ibn Shabib. Hadithi ni ndefu kidogo, lakini tunapowataka mahalu shahid ni pale anapoelezea haraka ya Imam Hussein na sisi kukaa katika majali za al-Imam Al-Hussein alayhi salam, tukimlilia, tukimuomboleza, kuna faida gani katika kulifanya hilo? Kwa hiyo hadithi amemweleza, anamuuliza Ibn Shabib siku ya kwanza Muharram. Ibn Shabib anasema nilimwendea Imam Ridha, kisha akaniuliza kama nimefunga siku hiyo. Imam akamwelezea fadhila za kufunga siku ya kwanza Muharram, mpaka Zakaria alivyoomba dua yake siku hiyo, atakapofunga mtu siku ya kwanza Muharram na akamwomba Mwenyezi Mungu humjibu dua yake, mpaka akafika hapa pa kueleza kwamba Muharram ulikuwa ni mwezi ambao majahilia, Waarabu wa jahilia walikuwa wanaharamisha mapigano, vita vilikuwa vitendeki katika mwezi wa Muharram kwa sababu ya utukufu wa mwezi huu, Ashhurul Hurum. Kuna miezi minne mitukufu. Waarabu walikuwa wanasimamisha vita. Uislamu ulipokuja ukalifanyia taayidi hili, ukatambua miezi hii kwamba ni miezi mitukufu, hakutokuwa na vita katika miezi hii. Imam Ridha anasema lakini umma wa Muhammad haukutambua hurma na utukufu wa mwezi huu, wakamuua mjukuu wa Mtume katika mwezi huu. Ndio sasa anaanza kuzungumza na Ibn Shabib, anamwambia yabna Shabib, in kunta bakiyan li shay'in fabki lilhusein, ewe mwana wa Shabib, kama kuna kitu katika dunia hii kinachofaa kukuliza wewe, basi kitu hicho na kiwe ni Hussein alayhi salam. Kulia ni kitu cha kawaida. Mafunzo ya hadithi ya Imam Ridha hapa kama dalili sasa ya kiriwaya, baada ya kuhama kwenye dalili ya kiakili, dalili ya kiriwaya ni kwamba kulia kwa Imam al-Hussein alayhi salam, kumlilia Imam al-Hussein ni jambo aula na tukufu zaidi ya kitu kingine chochote. Yani kama wewe kama Muislamu, kulingana na hadithi ya Imam Ridha, ukiwa wewe unaweza ukalia kwa jambo lolote lisilokuwa Imam Hussein, lakini ikaja ikatajwa dhikra Imam Hussein na msiba Imam Hussein na machozi yasikutoke, hii ni alama ya hatari. Jirudie, rudi nyuma ukajiangalie, ujirekebishe, uangalie umekosea wapi, kisha ujitengeneze tena. In kunta bakian li shay'in, kama itabidi ulilie kitu, fabki lil Hussein. Imam haharamishi kulia. Tunaomboleza, tunafiwa na wana wetu, tunafiwa na wazazi wetu, tunapoteza vitu ambavyo tunavipenda, nyoyo zinalia, zinahuzunika automatically, hatulazimishi. Imam anasema si haramu, hajasema kwamba ni haramu, lakini anasema ikiwa kuna vitu vinakufanya ulie, basi kuna kitu kikubwa zaidi ambacho kinafaa kukuliza zaidi, ambacho ni msiba wa nani? Wa al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Mwenyezi Mungu aturuzuku kumlilia al-Imam Hussein alayhi salam na atuepushe na haya macho makavu yasiyomlilia al-Imam Al-Hussein alayhi salam. In kunta bakian li shay'in fabki lil-Hussein. Kwa nini? Fa inna al-Hussein dhubiha kama yudhbahu al-kabshu, manake Huseini alichinjwa kama unavyoona kondoo akichinjwa. Ndio sababu ya kwa nini unatakana kumlilia Huseini. Alichinjwa kama anavyochinjwa kondoo. Wa kutila ma'ahu min ahli baitihi 18 rajula, na wakauliwa wanaume 18 kutoka katika nyumba yake. Kwa nini sisi tusilie? Kwa nini tusutaje huu msiba? Anasema katika faida sasa za kumlilia al-Imam al-Hussein alayhi salam, ya ibn Shabib, ewe mwana wa Shabib, Ukitaka Muhammadin wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ukitaka kupata fadhila za kuwa pamoja na wale ambao waliuawa na Imam al-Hussein alayhi salam, basi sema ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza ma'ahum fawzan adhima. Ukitaka kupata fadhila ya ziara, fadhila ya kuwa na ujira sawasawa na mashahidi, basi kila wakati utakapomkumbuka Al-Hussein alayhi salam, hakikisha umesema kwamba ninatamani kwamba ningekuwa nao, ya laitani kuntu ma'ahum, lau ningekuwa nao basi nami nikauawa nao nikafuzu pamoja nao fauz iliyokubwa sana. Mwisho wa hadithi, Mtume Muhammad anazungumza, Imam Aridha alayhi salam anasema kwamba yabna Shabib, in sarraka an takuna ma'ana fi darajati al-ulya min aljinani fahzun lihuznina wafrah lifarhina, kama unataka kuwa na sisi katika viwango vya juu peponi, basi hakikisha kwamba huzuni yetu wewe ni huzuni yako na furaha yetu ni furaha yako. Yani tunapokuwa sisi tunalia, wewe pia ulie, na tunapokuwa tunafurahia, wewe pia ufurahie, usifanye kinyume chake. Na ndiyo ziaratul Ashura tunakuja kuwalaani kwa sababu farihat bihi alu Ziyad, watu wa Muawiya na alu Ziyad walifurahi kwa kumuua al-Hussein. Sisi tunasikitika, hatuwezi kujifanisha nao. Imama anamwambia ukitaka kuwa nasi hakikisha huzuni yetu ni yako na furaha yetu pia ni yako. Wa alaika biwilayatina, na hii ni muhimu sana, na hakikisha kwamba umegandama na wilaya yetu, umetushika sisi, hujatuachia. Kwa sababu falau anna rajulan ahabba hajaran, manake kama mtu atapenda jiwe, hakikisha umetupenda sisi, kwa sababu lau mtu atakuja atapenda jiwe, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama humfufua na lile jiwe. Kwa hiyo angalie ni kipi unachokipenda. Imama anasema tupende sisi, ambatana na sisi, na hakikisha kwamba moyo wako unaingia mapenzi yetu sisi na haingii mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu siku ya Kiyama ukifufuliwa, utafufuliwa na unachokipenda. Kama ni jiwe, Mwenyezi Mungu atakufufua na jiwe. Kama ulipenda saa, Mwenyezi Mungu atakupenda na saa. Kama ulipenda sheitani, Mwenyezi Mungu atakufufua pamoja na sheitani. Waliyadh billah. Wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.